Mawasiliano kati ya waongozaji ndege na marubani ili kuhakikisha kwamba operations za ndege basi hazikwami. VHF Radio Communication System. Huu mradi unaendelea nchi nzima, lakini pia tuna mradi wa kufunga mtambo wa kutangaza hali ya hewa. Huu ni DATIS kiwanja cha Abeid Amani Karume pia na Julius Nyerere International Airport. Pia mamlaka inatarajia kuanza mradi wa ufungwaji wa mitambo ya kuongoza ndege kwa utuaji salama, yaani Instrument Landing System, kiwanja cha Mwalimu Nyerere. Miradi hii kupitia kitengo cha uongozaji ndege itaongeza ufanisi mkubwa katika anga letu. Nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba hizi operations za ndege basi zinafanyika kwa usalama, na eneo la kuongoza ndege ambako ndio mitambo hii itahusika zaidi basi ni eneo muhimu sana katika kuhakikisha usalama huo wa ndege.
Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu, tuna changamoto kidogo, kama nilivyosema, teknolojia inabadilika. Kwa hiyo na sisi tungependa tushiriki hiyo mikutano ya nje ya nchi ambayo inatujenga pia kwenye mabadiliko ya teknolojia. Tuna changamoto kidogo kwenye upatikanaji wa vibali kwa sababu tuna sheria za nchi pia, lakini vile vile bajeti, ufinyu wa bajeti. Lakini tulikuwa tunaomba angalau kuanzia injinia na wale wanaomsaidia makao makuu na wengineo, kama tunapatikana nafasi hii basi waweze kushiriki hii mikutano mikubwa.
Leo mmekutana sio tu kutafakari kuhusu kazi kubwa ya chama chenu, lakini pia kutathmini mchango mkubwa wa kila mmoja wenu katika kuhakikisha usalama na ufanisi wa sekta ya usafiri wa anga. Pia nategemea kwamba mtadiskasi changamoto mlizonazo na kuzipatia ufumbuzi, na kama zitahitaji mkono wa management, basi katika ripoti yenu mtakayotuletea tutaweza kufanyia kazi. Najua kama alivyosema rais wa chama, kuna changamoto ya cyber security kutokana na mitambo ambayo tunayo kwa hivi sasa. Basi nategemea mtazidiskasi changamoto hizo na kuja na suluhu ya kudeal na issue ya cyber security.